Eti namna gani? Nataka watu wetu wasikie kutoka Kisii.
One term.
Ah, very good. Asante sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wenzangu, asante kwa hapa. Tumetembea pande hii na tumefurahi kuwa pamoja siku ya leo. Nimeingia hapa, nimeandamana na viongozi wengine wengi wa chama cha Jubilee kudhihirisha wazi pamoja katika safari hii ya kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. Wananchi, hatupigi siasa tu bure. Ili tulete tusaidie vile mradi tulikuwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambao ulitolewa na hii serikali. Tunataka kubadilisha serikali ili tuendeleshe elimu mbele bora katika nchi yetu na kushirikiana na hawa viongozi wengine wote kujenga umoja katika taifa letu la Kenya. Ninaomba mambo mawili. Jambo la kwanza, tafadhali wananchi, msikubali eti kadi ya kupiga kura ama kitambulisho inunuliwe na wakora hawa, kwa sababu tumegundua kwamba sehemu zingine za Jamhuri ya Kenya wameanza mpango wa kujaribu kudanganya watu wetu na pesa na kununua ID cards. Msikubali. Lakini hivi karibuni sisi katika upinzani tutawatangazia vile tunataka kufanya wale watu ambao wanataka kununua kadi. Tumejipanga na tuko tayari. Hatuwezi kukubali hawa wajaribu kucheza na uchaguzi. Jambo la pili na la mwisho, wananchi tukae pamoja. Serikali ikiwa kama hii iko na shida namna hii, wanajaribu kugawanya watu na kuleta porojo. Ndio haya maneno mmesikia gavana Kilonzo amesema hapa, kutuma watu hapa usiku kuja kuinterfere na watu hapa kuwadanganya. Msikubali maneno kama hayo. Nimeingia hapa, nimeandamana na viongozi wetu wengi kutoka Kisii. Senator wa Kisii Bwana Richard Onyonka ndio huyu hapa. Senator Glory Orwoba kutoka Kisii ndio huyu hapo. Niko hapa na viongozi wa chama chetu cha Jubilee ambacho kinashirikiana kabisa na Wiper na DCP na DAPK na DP na wale wengine katika umoja wa upinzani. Tuko na Secretary General wetu hapa Mheshimiwa Ole Kenta ndio huyu kutoka Narok, na
Na gavana wa ambaye anakuja hivi karibuni kule Narok.
gavana mtarajiwa kule Narok, na chairman wa chama chetu Mheshimiwa Vincent Kemosi amekuja hapa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nakushukuru kwa makaribisho yako. Asante sana, tulitembea Kisii na wewe, na kwa sababu nyingi na kwa sababu hiyo tafadhali na kuomba kwa dakika moja Senator Onyonka wasalimie.
Tulikula ndizi jamani. Ai, ai. Sawa.
Onyonka wasalimie.
Sawa.
Harambee. Sijaona, nionyeshe harambee. Harambee.
One time.
Salamu kutoka Kisii zinasema hivi: bokogenda abubokamba batebi barabuna abantu ba minto abumba mura bamwabo Gusii.
Abantu ba Minto.